Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jifunze kutofautisha kati ya elimu na ndoa. Kuna shida hapa kwa wapenzi, wachumba na wapenzi wanandoa wengi. Ukiona mtu kapata mchumba au unataka mchumba, utasikia nataka mwenye elimu walau ya kidato cha 4, mara anapenda mume au mke mwenye kazi. Jamani, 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 elimu ya darasani sio elimu ya ndoa. Tafadhali litambue hili mapema. Ndoa ina elimu yake, haitofauti, haitafuti wala la saba au vidudu au chuo kikuu, bali kila tambua, ndani ya ndoa kila mtu ni mwanafunzi. Kumbuka hata wazazi wako au wakwangu wako wangeishi kama unavyotaka wewe, mimi na wewe na yeye, unadhani wangekuwa hapo walipo? Fungua akili, tafuta maarifa zaidi na ufahamu na namna ya kujenga na kuimarisha ndoa au mahusiano yako. Usitumie nguvu, tumia akili kwa kufuata mafundisho ya Mungu, mwanzilishi wa ndoa. Maana ndoa ilianzilishwa na Mungu. Acha mafundisho ya marafiki, kwani sio kila jogoo akiwika ni asubuhi. Marafiki hao ni wazuri ukiwa hujaharibikiwa, lakini ukiharibikiwa maadui wakubwa upande wako. Jamani, elimu ya ndoa ni kubwa kuliko hata ya darasani, kwani ndoa ndiyo msingi wa maisha ya mtu kuliko kitu chochote. Acha kutamania marafiki, acha kutumainia marafiki au wazazi au kujitumainia wewe, bali tumaini maarifa ya Mungu na kujifunza mapya kutoka kwa waliokutangulia na kutumainia Mungu. Barikiwa sana mwanandoa na wachumba. Ndoa ni msingi wa maisha ya binadamu. Ndoa inaheshimiwa na watu wote na marazi yawe safi. Mama washerati na wazinzi Mungu atahukumia adhabu. Waebrania 13 mstari wa 4. Basi ndugu zangu, naomba mtambue hilo. Elimu na ndoa ni vitu viwili tofauti. Basi kwa leo naomba niishie hapo. Usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kupata mafunzo kila siku. Asante na karibuni tena.